Kitabu cha Rutha mlango wa kwanza na mstari wa 6, na tutaenda katika kitabu cha Marko hivyo mlango wa 5, na tutaliona neno la Mungu hapa katika kitabu cha Rutha mlango ule wa kwanza mstari wa 6. Kwa wale ambao wanakuwa wakitufuatilia katika ibada hizi zetu kwenye runiga mbalimbali, kwenye mitandao, tuko katika kitabu cha Rutha mlango wake ule wa kwanza na mstari wa 6, na katika Marko mlango wa 5, lakini tuende kwenye Rutha. Rutha mlango wa kwanza mstari wa 6. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi katika nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Itarejea. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi katika nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Tuende kwenye Marko mlango wa 5. Marko mlango wa 5 katika Agano Jipya, ndani ya kitabu cha Marko mlango ule wa 5 na mstari wake ule wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa kwa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusifae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake nitapona. Mshairi la mwisho, Marko mlango wa 10 mstari wa 47. Marko mlango wa 10 na mstari wa 47. Naye alipouliza, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Haleluya. Kaa. Nataka nifundishe neno la Mungu linalosema habari za Yesu. Ambia jirani yako habari za Yesu Kristo. Habari za Yesu Kristo.
Aliposikia habari za Yesu Kristo, akainuka akasimama, akaenda akaligusa vazi lake. Aliposikia habari za Yesu Kristo, akasimama akapita kwa nyuma katikati ya mkutano. Aliposikia habari za Yesu Kristo, akasimama akasema katika moyo wake, nikiligusa vazi la Yesu nitapona. Aliposikia habari za Yesu kwamba Yesu anapita katika njia hiyo, akapaza sauti yake. Aliposikia habari za Yesu Kristo, aliposikia habari ya kwamba Mungu amewajilia watu wake katika Bethlehemu na amewapa chakula, akaamua kurudi Bethlehemu. Shangilia Bwana katika neno hili. Neno hili litakuponya. Neno hili litabadilisha maisha yako. Habari za Yesu. Habari za Yesu. Kama kuna habari za Yesu, manake kuna habari za wanadamu, kuna habari za watu, kuna habari za nchi, kuna habari za ulimwengu, kuna habari za watu binafsi, kuna habari za watu ambazo tumesikia, kuna habari za nchi ambazo zimesikika na zimesambaa. Lakini katika habari hizi zote zimetuaje jinsi tulivyo? Kuna habari za wanadamu mashujaa walioishi duniani, habari zao. Kuna habari mbalimbali kwa dunia, kwenye mitandao ukifungua utakutana habari mbalimbali, lakini nataka niongee habari za Yesu Kristo. Haleluya! Habari za Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kaburi, Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu na leo yuko hai. Haleluya! Na kama ninaongea habari za Yesu, maana naongea habari za Yesu Kristo aliye na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Haleluya! Haijalishi maisha yako yakoje, haijalishi hali yako imekuwa namna gani, lakini habari za Yesu zinabadilisha. Haleluya! Mupe Bwana makofi. Habari za Yesu Kristo, habari za Yesu Kristo ni tofauti na habari za wengine watu. Habari za Yesu, habari za Yesu. Aliposikia ya kwamba Bethlehemu Mungu amewajilia watu wake na kuwapa chakula, akaamua, ndio nasema ndipo alipoondoka na wakweze na kuenda katika nchi ya Bethlehemu. Aliposikia habari ya kwamba Mungu amewajilia watu wake na kuwapa chakula, ndipo alipoondoka na wakweze. Haleluya! Manake kuna habari zikamfikia, kuna habari zikamfikia kwamba Bethlehemu chakula imepatikana. Mungu ameiangalia, Mungu ameikumbuka. Na wewe hapa uliko unazika na kulia, lakini Bethlehemu uliyoiacha Bwana ameibariki na kuipa chakula. Akaamua kuondoka na kwenda. Naongea habari za Naomi ambaye kwa kipindi fulani aliacha Bethlehemu, na kile kipindi cha miaka 10 kilikuwa kipindi cha miaka 10, akaiacha Bethlehemu, akaishi mbali na Bethlehemu, akalala mbali na Bethlehemu, akaishi mbali na Bethlehemu.
Lakini kipindi kile kikawa ni cha uchungu, kikawa ni cha machozi, kikawa ni cha taabu juu ya maisha yake. Kikawa ni kipindi cha kuzika, kikawa ni kipindi cha machozi, kikawa ni kipindi cha kulia, kikawa ni kipindi ambacho ni kigumu kwenye maisha ya Naomi pamoja na wakweze. Kwa sababu kilikuwa ni kipindi ambacho wajane watatu wanajikuta pamoja. Wajane watatu, kila mtu amefiwa mume wake. Mjane wa Elimeleki Naomi, mjane wa Maloni, mjane wa Kilioni. Hawa wajane watatu kikawa ni kipindi kigumu. Hasa mama akawa katika hali ngumu alipokuwa kwenye kulia, alipokuwa kwenye nguo za ujane, alipokuwa kwenye nguo za machozi, habari zikamfikia. Haleluya! Ambia jirani yako habari. Akapata habari. Habari hizi ni habari za mji ya Betlehemu, ya kwamba Bwana amekumbuka Betlehemu na kuwapa chakula. Wewe unazika hapa, wewe unalia hapa, lakini Betlehemu uliyoiacha Bwana ameibariki. Ninanena na mtu mmoja hapa ya kwamba Betlehemu yetu ni Yesu Kristo. Biblia inasema Betlehemu ni nyumba ya mkate. Katika tafsiri ya Betlehemu ni kwamba nyumba ya mkate, nyumba ambayo ina chakula, nyumba ambayo imebarikiwa, nyumba ambayo haikauki chakula. Lakini kuna mtu mmoja akaiacha kwa sababu ya roho ya pupa, kwa sababu roho ya haraka haraka huwa imekosesha wengi, wanajikuta pabaya, wanajikuta pabaya kwa sababu walizani Mungu amechelewa. Safari ya kuendea majibu huwa ni ngumu kwa wanadamu. Safari ya kuendea majibu huwa ni ngumu kwa wanadamu, na wengi huwa hukata tamaa. Ndio ikafikisha Naomi akaenda Bethlehem, yeye na mume wake. Lakini alipokuwa kule, amezika mume wake, amezika watoto wake, amejikuta na wajane wawili. Tena maisha yake amezeeka. Hasi nani atazika Naomi? Mwisho wa Naomi utakuwaje? Habari za Naomi zitakuwaje? Ndipo maana Biblia inasema akapata taarifa, akapata habari, akapata maneno, akapata mjumbe akamwambia Naomi, unazika Betlehemu, wanaimba, rudia mahali ambapo uliacha Mungu, kwa sababu Mungu atakusaidia. Haleluya! Ameleta chakula, njaa uliyoiogopa imemalizika. Wewe umezika, lakini waliobaki Betlehemu wanaendelea kuburudika. Haleluya! Wale ambao uliwaacha Betlehemu bado wanaishi, bado wanatembea, bado wana mavuno, bado wana maisha. Wewe unalia, wao wanaimba. Haleluya! Ndani ya Yesu Kristo ni mkate wetu wa uzima. Yesu alisema mimi ni mkate wa uzima. Kwa namna nyingine, mimi ni Betlehemu ya wanadamu. Mimi ni mkate wa uzima. Mimi ni chakula cha uzima, ili mtu akila asiweze kufa. Mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kuwapa ulimwengu uzima. Baba zenu walikula mana wakafa, lakini mimi nimekuja niwape ulimwengu chakula, na chakula nitakachotoa ni mwili wangu kwa ajili ya uzima ya wengi. Haleluya! Ina maana Betlehemu yetu ni Yesu Kristo. Ndiye nyumba ya chakula, ndiye nyumba ya ahadi, ndiye nyumba ya majibu, ndiye nyumba ya baraka. Nyumba ya baraka ni Yesu Kristo. Haleluya! Katika jina la Yesu. Aliposikia habari za Betlehemu, akarudi, akafunga safari, akaenda. Ninachokuomba wewe Nifuatilia ni kuanza safari. Unaposikia habari njema, unaposikia habari za Yesu, nyanyuka mahali ulipo ili ufate Injili. Itakubariki, itakufariji. Wakati Naomi alipoanza safari, manake Bwana atarudi kwake tena, Bwana atamrudia tena. Alipoanza safari ya kwenda Bethlehemu, neema ya Bwana ikamwangalia. Neema ya Bwana itakuangalia unapoamua kutoka ndani ya maozaoza na kurudia ndani ya Yesu, utajengwa, utajengwa, utajengwa. Habari za Yesu zinabadilisha, habari za Yesu zinaponya, habari za Yesu zinaokoa. Aliposikia habari za Yesu akasimama akaondoka. Amen. Huyu mama alikuwa ameteswa muda wa miaka 12 na ameishiwa pesa, ameishiwa kila kitu. Neno la Mungu linasema hata kwa mikono ya matabibu alipata mateso. Waliojaribu kumsaidia walimwachia mateso. Unajua dunia inaweza kujigamba, wale naweza kutangaza tutawasaidia, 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 tutawasaidia. Duniani hakuna msaada. Ukiona mtu anapiga kelele atasaidia, kuna faida anayoitaka. Hata vyama hivi vya michango vya Human Rights Watch, vyama vya wazungu, vyama vya nini, hawa wako kwenye biashara. Hakuna cha bure duniani, hakuna. Wazungu ndio watu wa kwanza wanaojua hesabu. Mzungu hawezi kukupa dola ya bure. Akikupa dola 10, jua ya kwamba kuna dola 10,000 atakazozipata. Ataandika kwenye raporo yake, ataandika taarifa ya kwamba nimemjengea kisima cha dola elfu mia makumi kama ngapi. Ataeleza uongo. Wakikujengea kitu cha dola 10,000 itakuwa 100,000. Ataandika saa mil dolari wakati kitu kilikula mil dolari, kwa sababu yeye yuko kwenye biashara. Ndio maana neno la Mungu linasema kwa mikono ya waganga huyu mama kateseka, huyu mama kapata mateso. Waliomtunza, waliosomea magonjwa wakajaribu kumtunza, lakini kwa mikono yao akapata taabu, akapata umaskini, akaishiwa mali yote. Biblia inasema aligharimiwa, aligharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo. Alikuwa amelipa kila kitu ili apone ugonjwa wa damu, lakini kadiri alivyotunzwa na mikono ya watu, kadiri alivyozidi kujeruhiwa na hali yake kuzidi kuwa mbaya. Kadiri unavyowaendea watu ndivyo shida yako inazidi kupanuka. Kadiri unavyosumulia watu ndio kadiri unafahamika kwamba umepigika. Kadiri unavyoendelea kuhangaika ndivyo kadiri unavyotapanya shida yako. Ndivyo sasa watu wanafurahia kwa mateso yako. Angalia mama huyu, anaenda kwa matabibu, anaenda kwa matabibu wengi, lakini wale matabibu wao walipata faida, lakini yeye hakupata faida. Anayetunza anapata faida, lakini anayetunzwa haoni faida. Biblia inasema hali yake ilizidi kuwa mbaya. Manake hakuna mabadiliko yoyote yaliyoletwa na matabibu hawa, yaliyoletwa na waganga hawa. Kwa muda wa miaka 12 alitunzwa na wanadamu, lakini wanadamu hawakufika ndani ya ukombozi aliyoutaka. Haleluya! Wanadamu hawakumfikisha katika kile alichokitafuta.
Damu ilizidi kuvuja, damu ilizidi kuvuja. Biblia inasema bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kadiri wanamtunza na kadiri hali inazidi kuwa mbaya. Kadiri wamtunzavyo ndivyo ndivyo hali inazidi kuwa mbaya. Sasa akajiuliza, hasa mali yameisha, kila kitu kimeisha, hasa itakuwaje? Na waganga wa dunia hawawezi kunipokea bila tena pesa. Maana yake hana tena uwezo wa kuwaendea hata matabibu, kwa sababu mbele matabibu wa dunia wakutu, hata ni walozi, hata ni wachawi, watakuomba kitu mbele waongee juu yako. Kwa hiyo akawa hana kitu tena cha kuwapatia wanadamu ili wamtunze, kwa sababu yote alikuwa ameuzisha, vazi zote zimeenda, kila kitu aliyokuwa nacho kilikuwa kimeondoka kwa kutafuta msaada. Sikia neno la Mungu. Ugonjwa huu ulikuwa ni ugonjwa wa kutoka damu, na katika Kumbukumbu la Torati na vitabu vya manabii, kama mtu anatoka damu ambayo inavuja bila kukatika, ilikuwa ni laana iliyo juu yake kwa mujibu wa neno la Bwana. Kama mtu alikuwa akitoka damu na inaendelea inavuka kawaida ya wanawake, manake kuna laana iko juu yake, na kama kuna laana, manake kuna dhambi ambayo amefanya, hata kama wazazi hawakuona au kama mume wake hakuona, manake iko laana juu yake. Katika Agano la Kale, kama mtu anaonekana na upele ambayo si ya kawaida, ilikuwa ni kwamba kuna mahali amekosea katika sheria za Mungu, kuna mahali ameanguka, hata kama hakutambulikana. Kinachotambulisha kwamba iko kosa au iko kasoro katika maisha yake ni ukoma au upele au homa kali au kifua kikubwa au kutoka damu. Zilikuwa ni magonjwa ziliandikwa kwamba muonapo magonjwa kama haya mjue ya kwamba yeye anayeathirika kwa magonjwa haya kuna mahali amekosea. Haleluya. Sasa katika utafiti wa dunia, hakuna duniani mtu awezaye kuikomesha laana juu ya maisha. Hakuna daktari, hata ulize wadaktari wale ambao wamesomea, hawakusoma jinsi ya kutibu laana. Bwana asifiwe. Waganga wote wa dunia hakuna aliyefunzwa jinsi ya kuiondoa dhambi na laana katika maisha ya mtu. Ina maana huyu binti, huyu mama, miaka hii 12 aliwaendea watu, lakini kila kilicho ndani yake wanadamu aliowaendea hawana uwezo wa kukiondoa. Hivi sasa ni roho ya umaskini ambayo inajaribu, inamsumbua, inabeba mali yake ili aipelekee watu ambao hawana uwezo wa kuangusha, hawana uwezo wa kudhibiti ile hali aliyo nayo, hawana uwezo kwa sababu ni laana, ni laana. Ndio watu wengi huwa wanapoteza ushahidi. Anajua mwenyewe kwamba tabu hii iliyoko kwenye maisha yangu yamesababishwa na matendo maovu niliyoyafanya, lakini unakuta mtu anawaendea waganga wa dunia wamsaidie, wakati mwenyewe anajua kuna mahali nimekosea, ndipo adui akaingia, ndipo laana ikaingia. Kwa hiyo hatuendi hivi kwa kutunza laana. Sasa mama huyu akawa katika shida iliyo ngumu, hali yake ikazidi kuwa mbaya, na kadri siku zilivyoenda, na akaendelea kupigwa na mateso yakaendelea kuwa mengi.
Kama vile kuna watu hapa ambao na wengine wananifuatilia ambao shida walizonazo wamewaendea watu, wamewaendea watu wawasaidie, wawatunze. Lakini kadiri unapowaendea watu, kadiri unaendelea kupigika. Kadiri unavyoendelea watu ni kadiri unavyoendelea kuharibika, na maisha yako yanaendelea kuzorota, na mambo yako yanaendelea kukufa, na vitu vyako vinaendelea kuharibika, na shida yako inaendelea kupanuka. Na ndio unaona kwamba ni kwa sababu ifike mahali ukae ujiulize, kwa nini ninavuya? Kwa nini navuya? Damu isiyo kufariji pale. Maandiko yanasema ngoma zikapigwa. Yesu alikuta ngoma zikipigwa, na wakati Yesu alikuja na Yairo na wanafunzi wake, watu wakaja sema tutaona, tutaona, tutaona. Kwenye tulimuitia, hajui kwamba waimbaji wamechoka, hajui kwamba watu wamechoka. Yesu akafahamu, akaambia wapiga ngoma, tulia, mwache ngoma. Na ninyi waimbaji, tulia. Muziki yoyote, hakuna muziki hapa, kwa sababu yule mnayepigia muziki hajafa. Watu wakasema, si unaona huyu garso hana adabu. Tangu tulianza fundisha na kuimba anatuambia ibada zetu ni za hewa, tunyamaze. Maandiko nasema wakamcheka Yesu. Yesu akakamata Yairo, akakamata na mama yake na mama ya mtoto, na akakamata na baadhi ya mitume, akaingia akasema, talita kumi, kijana inuka. Kijana akainuka. Watu wakashangaa, wabeba vyombo ngoma wakaenda wamepola, wamepooza miguu yao, kwa sababu walifikiri ya kwamba Yesu ni mwanadamu. Aliposikia habari za Yesu, Yairo akaenda na Bwana akaona Yairo. Nataka nikuambie leo jioni hii kwamba maombi yako Bwana nayaona. Usitetereke, usirudi nyuma, maombi yako yatajibiwa. Kila uliloleta kwa Bwana limesikika kwa Bwana, ila watu ni wengi na Bwana anapitisha turu kwa turu, anaanzia hapa atafika kwako. Usihangaike, tulia karibu na Bwana. Karibu na Bwana kuna maisha, kuna mabadiliko, kuna mabadiliko, kuna ufufuko. Yesu ni ufufuko tena uzima. Habari za Yesu zinabadilisha, zinabadilisha. Namwomba Mungu abadilishe maisha yako. Namwomba Mungu abadilishe hali yako. Jioni ya leo injili hii ikubadilishe leo, maisha yako yakubadilishe popote uliko. Bwana badilisha maisha yako, Bwana badilisha uzao wako, Bwana badilisha. Haijalishi umepigwa, haijalishi giza iliyoko, neema ya Bwana ikuangalie leo. Weka mikono yako juu nikuombee. Baba Mungu, ninakusihi kwa ajili ya mamilioni za watu ambao wamefuata ujumbe huu. Habari zako zinaponya, habari zako zinaokoa. Hakuna kingine duniani kitakachowaponya watu kama sio neno lako. Ninaruhusu ishara na miujiza kutembea katika maisha ya hawa wote walioko hapa na wote ambao wanatufuatilia mbali na karibu katika mitandao mbalimbali, watu ambao wamejitoa kwa kutusikiliza, kwa kusikia neno lako. Katika jina la Yesu aliye hai, natangaza neema ya Mungu ikuinue kutoka maisha ya kuvuya kuingia kwenye maisha ya ushindi. Katika jina la Yesu, naomba Mungu akakupe ushindi juu ya kile kilichokuonea, juu ya kile kilichokuleta chini, kila kilichokudharau, kila ugonjwa ukaondoke, kila kisonono ndani ya kazi, ndani ya jamaa, ndani ya ndoa, ndani ya maisha, roho ya mauti ikuondoke, roho inayoua mipango yako, roho inayoua akili yako, roho inayoua macho yako, roho zinazoua masikio yako, roho zinazoua mwili wako, roho zinazoua shamba, roho zinazotuma mimea yako ikauke, kwa jina la Yesu, kila ukame ulioko ndani ya maisha yako ninaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ukame, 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 kwa jina la Yesu, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Popote uliko, shangilia Bwana. Maombi haya yakuponye, maombi haya yakuponye. Habari za Yesu zikuponye leo kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi, piga vigelegele, piga vigelegele.